Kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Tarime mji ndugu Michael Kembaki. Sasa haya nayoyazungumza sasa sio mkaruka kura, ni Michael Kembaki aliyoko hapa. Mbunge kama mbunge asimamia kuhakikisha maendeleo yanafika. Na sifa kubwa ya mbunge wetu ni kwamba ni mbunge anayetafasiri maneno yake kwa vitendo. Anachokizungumza leo, kesho anatekeleza. Sasa baada ya kusema hayo, nilikuwa naangalia risala, wanasema milioni 500, lakini ukihesabu kwa hesabu ya kawaida ni kama milioni 600. Na leo unasema mnataka angalau ifike milioni 100. Sasa ukishazungumza milioni 100, sasa kama mbunge, ili mambo yaende vizuri na tuendelee tena, mchango utakuwa unaendelea, tunatoa milioni 10 ya kwanza. Mungu awabariki sana.
Hizi hela zinaenda benki, tutakuwa tunaziweka benki. Hatutaanza ujenzi mwezi ujao. Kwa hivyo mtu asije akafikiri, kwa mfano wenyewe mnaotokea kule Rebu, kwamba tumefanya harambee mbona hawajaja? No, twende kwa utaratibu. Hizi hela zitakuwa zinaweka benki, tutafanya harambee, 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 ili tukiona fungu la kutosha, ili kazi ikianza ianze mara moja kwenda mbele. Kwa hivyo hatuanzi mwezi ujao wala mwezi wa 7 wala mwezi wa 9, hatuanzi hapo. Zitakuwa zinaendelea kuwekwa mpaka tuwe na fungu zuri la kuanza kazi ya kuonekana. Tunaelewana jamani?
Sisi wenyewe tukuze karama zetu, tukuze nafasi zetu na tukuze uwezekano wa kuwavutia makundi mbalimbali. Nilitaka hilo kulisema na tulifanyie kazi wote. Tunashukuru pia kwa kazi kubwa inayofanyika ya kuboresha barabara, kwa sababu barabara tayari ni kitu msingi kabisa, sio cha luxury, sio cha raha raha, ni kitu msingi. Barabara nzuri itavutia watu wengi. Baada ya kusema hayo, nieleze tu kwamba nashukuru kwamba na mimi nimekuja, nimeshiriki. Najua hili ni zoezi endelevu. La Rebu ni nguvu ya sala hiyo hiyo itafanya maajabu. Niwatakie Jumapili njema, niwatakie harambee zote zinazokuja vizuri, na mimi nimeahidi hizo. Mengine naogopa kuyatamka, msije mkaninyonga. Lakini leo hiyo milioni 2 imetosha. Lakini baba paroko, mengine tunaweza tukayateta. Ninaomba tu na mimi msiache kunialika kila harambee.
Kuna rafiki yangu mmoja kipenzi kabisa aliniambia nimtolee milioni 5. Huyo sio mwingine ni Gachuma.
Makofi na vigelegele kwa mzee Christopher Mwita Gachuma.
Mimi mwenyewe natoa milioni 5.
Makofi na vigelegele.
Nilipokuwa chuo cha mafunzo nilimwambia baba Padri, pacha wangu huyu, kila Jumanne unaniletea taarifa na nakueleza utakachoendelea nacho.
Mimi pacha wangu amenifilisi, ila kasahau kitu kimoja tu, kasahau kutamka kwamba lami ya kutoka hapa kuelekea Mgumu nayo itaanza kujengwa hivi karibuni.
Asante.
Lakini haitafika Mgumu, itaishia katikati hapo mwisho wa daraja. Lakini vile vile kuna shule moja za mfano katika shule 16 zinazojengwa nchini za sekondari. Tarime tumepata shule moja itajengwa huko Nyasaricho, ndio kuna yenyewe shule ya mfano ambayo kama mnavyoona kama ilivyo hii hapa shule gani ya kwetu hii? Tarime High School.
Time
Yaani inajengwa shule, madarasa na hosteli, mabweni na nyumba za walimu wanaishi pale pale. Kwa hiyo hilo nalo pacha wangu amesahau kidogo kuambia. Mimi kwenye harambee hii ya leo, kwa sababu mbunge amesha milioni 10, Mimi naomba hatua ziendelee. Mimi binafsi nitatoa shilingi milioni 1.
Makofi.